Habari za wakati huu mtazamaji wa KAMATATV na Crown Sports, na siku ya leo tutaangalia habari zilizotufikia katika za michezo katika nchi ya Tanzania, tukiangalia klabu ya Simba kuna mambo yamejiri pale. Kabla ya kupoteza muda na tuanze habari zilizotufikia hapa mezani kwetu, ni pamoja na mambo yote yanayoendelea. Kubwa zaidi wanachotaka kujua mashabiki wa Simba ni mustakabali wa timu hiyo kwa msimu ujao. Simba Sports Club kwa sasa ipo kwenye pesha, lakini kazi inaendelea. Ni kipindi ambacho kila mtu ndani ya klabu kina jibu la kueleweka, kuanzia kwenye uongozi wa juu kabisa wa bodi, benchi la ufundi, wachezaji hadi wanachama na mashabiki. Ni kipindi cha mpito. Pamoja na mambo yote yanayoendelea, kikubwa zaidi wanachokitaka kujua mashabiki wa Simba ni mustakabali wa timu hiyo kwa msimu ujao mwaka 2024 2025. Wanataka matokeo chanya uwanjani, uongozi imara na wachezaji kupambania timu hiyo kurejea ufalume ambao kwa misimu mitatu mfululizo umeenda kwa watani hawa jadi Yanga kuwa ni vinara. Hapo ndipo linaibuka jina la beki wa timu hiyo Mohamed Hussein. Marafiki zake wanapenda kumuita Shabalala tangu kitambo, lakini yeye kwa sasa anapenda zaidi kuitwa Zimbwe JR. Aliyejiunga na kikosi hicho mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar. Ni usajili bora uliofanywa na Simba katika muongo mmoja sasa, kwani Juni 23 mwaka huu nyota huyo atakuwa anatimiza rasmi miaka 10 ndani ya kikosi hicho. Klabu hiyo imekuwa ikisajili wachezaji wengi, lakini hakuna hata mmoja aliyofikia rekodi huyo pale Msimbazi, kuanzia mataji hadi mechi za kucheza kwa waliopo sasa. Wakati viongozi wa Simba wakiwa chimbo kutafuta mastaa wapya, wanatakiwa kumkumbuka Shabalala kama mfano wa usajili uliohitajika pale Msimbazi. Anatakiwa kusajili wachezaji kama Shabalala. Hivi karibuni atatangazwa kuwa nahodha mkuu wa Simba baada ya John Bocco staafu. Lakini Shabalala, picha kamili ya wachezaji wanaohitajika Simba. Marehemu Zakaria Hans Poppe huko alipo anastahili kupewa maua yake, kwani ndiye aliyokamilisha dili ya nyota huyo kutua Simba kwa mara ya kwanza. Licha ya kwamba Hans Poppe hayupo kwa sasa, lakini wanasimba wakimuona Shabalala hususan kipindi hiki cha usajili wanamkumbuka zaidi Senti Asimagoli, swahiba wake na Hans Poppe kwa muda mrefu. Leo hii ndiye amepewa kazi ya kusimamia usajili pale Simba. Atakuwa anakumbuka sana uwepo wa Hans Poppe katika nyakati hizi. Anayeongelewa hapa ni yule Shabalala aliyedumu kwa kikosi cha kwanza cha Simba kwa miaka 10 mfululizo, ni chini ya makocha wasiopungua 15, lakini yeye aliendelea kubonda mali bila wasiwasi katika upande wa beki, upande wa kushoto, kuanzia kwa Zdravko Logarusic, Goran Kuponovic, Dylan Kerr, Jackson Mayanja, Joseph Omogi, Pierre Chatre, Patrick Aussems, Sven Vandenbroeck, Didier Gomes, Pablo Franco, Zoran Maki, Roberto Oliveira, Robertinho, Abdelhak Benchikha hadi kwa sasa Juma Mgunda. Shabalala bado ana uhakika wa namba katika kikosi cha kwanza ndani ya Simba. Haikuwa rahisi, lakini alithubutu na kuweza. Ukiachana na wachezaji vaka katika eneo lake, aliletwa washindani wa namba zaidi ya 20, lakini wote waligonga mwamba na hata wale waliothubutu kumng'oa baadaye walipindua na kukaa katika nafasi yake hiyo pendwa. Jamali Mwambeleko baada ya msimu bora wakiwa na Mbao Football Club alisajiliwa Simba ili kuongeza nguvu kwa Shabalala na ikiwezekana kupumzisha, lakini alijikuta akisugua benchi na baadaye kuondoka Msimbazi na kutimkia Stand United. Mwingine ni Mgana Asante Kwasi aliyejiunga na Simba mwaka 2017 akitokea Lipuli. Huyu kwa kiasi alifurukuta na kumweka benchi Shabalala kwenye baadhi ya mechi, lakini baadaye alipoteza namba na mwisho wake kuondoka Simba na kujiunga na Hafia ya Ghana mwaka 2019. Baada ya hapo Simba ilimsajili Gadiel Michael Kamagi akiwa wa moto kutoka Yanga. Kipindi hicho hata timu ya taifa Shabalala alikuwa akisubiri kwa Gadiel, lakini pale Msimbazi mambo yakabadilika, kwani alisota benchi na baadaye Kuamua kuondoka kujiunga na Singida Big Stars kabla ya kwenda Afrika ya Kusini. Kwa sasa yupo Tshabalala amebaki mwenyewe kwenye eneo lake, hakuna beki wa kushoto asili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na imara na mara nyingi Israel Mwenda ambaye asili yake ni kulia ndiye kupewa nafasi ya kucheza eneo hilo kama Tshabalala hayupo. Akiwa na jezi ya Simba, Tshabalala ametoa mataji mengi ikiwemo ubingwa wa ligi kuu bara mara 4, ngao ya jamii mara 5, kombe la mapinduzi mara 2 na kombe la muungano mara 1. Pia amesaidia Simba kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League, fikisha robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mara 4 na robo fainali ya kombe la shirikisho mara 1. Aidha ni mchezaji muhimu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo amecheza fainali za mataifa ya Afrika AFCON mara 2 kati ya 3 ambazo Stars imeshiriki. Makocha Juma Mgunda na Robert Oliveira wali kumnoa Tshabalala kwa nyakati tofauti, wanazungumzia kama mchezaji mwenye nidhamu, juhudi na uweledi zaidi wa kazi yake. Na nukuu, ni mchezaji ambaye alikimwambia kitu anakifanya vyema, lakini pia ni kiongozi kwa wenzake. Nidhamu yake binafsi ndiyo siri ya ubora wake, alisema Robertinho ambaye kwa sasa yuko nchini kwao Brazil. Naendelea kumnukuu, ukizungumzia Tshabalala ni mchezaji aliyekamilika, ni beki aliyejituma na kutimiza vyema majukumu yake, ana nidhamu kubwa na amekuwa endelezo bora kila siku, alisema Mgunda ambaye akiachana na Simba pia anamfundisha Tshabalala katika kikosi cha Taifa Stars. Nyota wa zamani wa Ghana Asante Kwasi aliyewahi kucheza kwa wakati mmoja na Tshabalala alisema moja ya siri kubwa kwa mchezaji huyo ni namna bora anavyolinda kipaji chake, kwani ni mtu wa kufanya mazoezi mara kwa mara bila kufuatiliwa. Msimu wangu wa kwanza wakati nasajiliwa na Simba Sports Club ningetokea Lipuli mwaka 2017, niliambiwa kabisa natakiwa kupambana, kwani mtu ninayeenda kukutana naye ni bora kwangu. Nilichukulia kawaida, ila baadaye ya kujiunga nikaona nina kazi ya kufanya. Kwasi aliyetimkia Simba kwa kipindi cha msimu miwili kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2019. Aliongoza hadi 2019 aliongoza. Awali mashabiki wa timu hiyo walipenda uchezaji wake, ingawa jambo lililomharibia na Tshabalala kuzidi kupiga bao ni kitendo cha kutembea zaidi mazoezini. Kwa upande wa aliyekuwa beki wa Simba Boniface Pawasa alisema mafanikio makubwa kwa mchezaji huyo ni kutokana na kujitunza, kuhimili usupastar wake. Namnukuu hapa akisema nidhamu ndiyo ambayo inamfanya Tshabalala afike hapa alipo leo kwa sasa. Sababu ni mchezaji ambaye hana skendo na huwezi hata siku moja kusikia kashfa kama wengine. Binafsi nampongeza Zozo kwani amekuwa kama baba kwake katika malezi yake. Huyo ndiyo Tshabalala ambaye hambwi sana, lakini ana rekodi na ubabe wake ambao ni ushawishi tosha kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Na hiyo ndiyo jiwe la siku. Ukishangaa la Simba utayaona Tshabalala. Ni Kamata TV na Crown Sports kwa habari za kimichezo na kiburudani. Usisahau kutusubscribe katika YouTube channel yetu, tunapatikana
Crown Sports na Kamata TV katika mitandao yote ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, X na TikTok. Majina ya Crown Sports na Kamata TV ndiyo majina ambayo yanatupatikana katika mitandao yote ya kijamii. Asante na kwa elimu kwa sasa, tutakutana wakati mwingine.